Kuna Mungu kwa upande wetu. Tunapoamka, tunapotembea katika mambo yetu, hatuko peke yetu. Tunatembea na Mungu, tunalindwa na Mungu, tunahudumiwa na Mungu na tunapiganiwa na Mungu. Hujambo mtu wa maana, kwa majina naitwa Syaviha Mulengya, mtumishi wa Mungu kwa neema na mwandishi wa kitabu Men Are Crying, Women Are Weeping, vitabu vizuri ambavyo vitaweza kukubariki. Leo tunasoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari ni wa 16. Wafalme wa Pili sura ya 6 16, neno linasema, akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Neno tunataka kuzungumza leo ni kwamba Mungu yuko nasi, na huyu Mungu aliye nasi anatenda, huyu Mungu aliye nasi anatupigania, huyu Mungu aliye nasi anatuongoza, anatuokoa, anatupigania. Hawezi kutuacha hata dakika moja, lakini ndani ya yote, wakati wote, pahali pote, anatembea nasi. Pahali tumesoma ni habari ya Elisha. Elisha nabii, kuna watu wa Syria walikuwa wamekuja kutaka kumwangamiza. Wakati mtumishi wake amewaona, akaogopa, akatishika, akashindwa tafanya namna gani. Lakini mtumishi wa Mungu kamwambia mtumishi wake, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi. Ningekukumbusha kwamba kila wakati na kila pahali unalindwa na Mungu. Na kama umefika siku ya leo, si kwa nguvu yako, huyo ni Mungu ndiye amekuwa akikupigania. Na ndani ya maisha usisahau wapi Mungu amekutoa na wapi umefika. Ukikumbuka mahali Mungu amekutoa, mahali umefika, ungemtegemea kwa mahali upo na mahali unaelekea. Na ungekumbuka ya kwamba walio kwa upande wetu ni wengi. Tunalindwa na nguvu za Mungu, tunalindwa na damu ya Yesu Kristo. Lakini hata hivyo tuna sababu ya kuendelea kuwa na imani ndani ya Mungu wetu. Haijalishi watu wanasema nini, yapi tumeyaona, yapi tunayapitia, tujue kwamba tunalindwa na Mungu. Hivi kumbuka yule Mungu aliyekutoa mahali na ambaye amekufikisha hapo, atakutendea mema. Hivi itakuwa sawa. Mungu yuko nawe, atakuokoa, hata kuacha uangamie, bali atakupigania, atakulinda na mabaya, na hakika utashuhudia mkono na baraka za Bwana. Usiogope, kwa sababu walio pamoja nawe ni wengi kuliko wale wanaokutisha na kukuzunguka. Barikiwa sana. Naitwa Syaviha Mulengya. Tulia, Bwana yuko nawe.